Niko barabarani hapa lakini nikaona tusalimiane. Unajua sasa hivi tulikofika sio pazuri sana kivile. Ukitaka kujua jinsi Watanzania walivyo sasa hivi, wewe nenda tu kwenye Instagram, nenda kwenye matwitter huko, nenda kwenye mafacebook na vitu kama hivyo, utashangaa sana jinsi tulivyo. Unakuta mtu anaandika hoja ya jambo fulani, alafu sasa akishaituma ile hoja katika hizo media, unakuta wale wanaochangia ghafla bin vu, ukisoma pale chini ni matusi juu ya matusi. Yaani tumefika katika wakati taifa matusi imeshakuwa ni jadi, desturi, utamaduni, mila. Mtu akishindwa hoja ghafla anaanza kutukana. Mimi nafikiri tufike wakati ambapo tubadilike, tujifunze kujenga hoja. Ukiona mwenzako ametoa hoja na ile hoja imekushinda, basi muunge mkono. Na kama hutaki kumuunga mkono, basi mpe hoja nyingine, kwa sababu unaweza ukabadilisha mawazo yule mtu. Lakini hii umeshindwa hoja, ghafla unatukana, inathibitisha jinsi ambavyo wewe usivyo muungwana. Waliostaarabika watukani, waliostaarabika wanajenga hoja. Naitwa Mzee Fumbo Macho, nikiwa katika maeneo kama unavyoona natembea tembea hivi. Niandikie basi kama tuko pamoja na unasikia raha. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Ukishindwa hoja, unga mkono hoja. Na kama huna hoja, huna sababu ya kutukana. Wewe toa maelezo, au kama una maswali unauliza swali, jamaa anakujibu. Sasa niandikie basi bwana. Akaya.